Yo, it's your boy hapo Official Shade na time hii hapa nimekuja kukuletea kitu ambacho I hope utakuwa unajiuliza sana. Wewe unamjua Aziz K Ufunguo, mchezaji ambaye amekuwa akifanya poa sana, mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga magoli ya kutosha na assist pia za kutosha. So wengi tulitegemea kwamba kutokana na performance ya Aziz K angeweza kuondoka ndani ya Tanzania, tulitegemea kwamba Aziz K angeenda nje ya mipaka ya Tanzania. So Aziz K ni mmoja wa wachezaji ambao walijenga brand kubwa katika timu ya Young African, mabingwa wa kutoka Jangwani. Of course, Aziz K kulikuwa na story kubwa ambazo zilisambaa kuonyesha kwamba Aziz K anaenda kuondoka Yanga na anaenda timu nyingine. So moja kati ya vitu ambavyo vingewapa sana pressure mashabiki wa Yanga ni kuona kwamba mchezaji wao pendwa Aziz K aweze kuondoka Yanga. So ni kitu ambacho I hope kila mwana Yanga ambaye anaipenda Yanga Africa ni kitu ambacho kingemuumiza. So kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zikitamba. Of course ilikuwa ikionekana kwamba Aziz K amebaki Yanga kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mrembo ambaye ametamba sana TZ na ameweza kufanya vizuri. Of course kwa kuna story mbalimbali amekuwa akidate na star wa hip hop duniani Rick Ross, lakini pia wote tunajua kwamba ni mzazi mwenza wa msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, ni hapa namzungumzia Diamond Platnumz, kwa kuwa wanadamu pamoja wameshare. So of course zilikuwa ni story kubwa zikionyesha kwamba Hamisa Mobetto ndiye ambaye alimconvince Aziz K kuja kubaki Yanga. So kila mtu alikuwa akijiuliza hivyo. Sasa of course Aziz K aliweza kutembelea kwenye duka la Hamisa Mobetto, ambapo tunajua kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja wa wadada ambao wana fight sana. Ukiachana na mambo mengine kwenye swala la kutafuta pay, kwenye swala la kutafuta pesa, kwenye swala la kutafuta mkwanja, amekuwa ni mtu ambaye ana force sana kwenye huu mwaka. So ukimwangalia kwamba Hamisa Mobetto amekuwa ni mwanadada ambaye amefanya, anajihusisha na biashara mbalimbali na amekuwa akipambana sana. So Hamisa Mobetto aliweza kuandika kwenye peji yake kwamba Aziz K pale alimtagi Aziz K, umejua kuniheshimisha, asante sana kwa kuja jana. Akamention pale jina la duka lake, lakini pia akasema asante kwa kusapoti biashara yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana, usipungukiwe na chochote maishani. So ilikuwa ni comments ambazo ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba ana appreciate kile ambacho Aziz K amefanya na ana appreciate support ambayo Aziz K amefanya kwenda kwenye ofisi yake. Of course alinunua baadhi ya bidhaa na nini, so kwa ukubwa wa Aziz K, Hamisa Mobetto ali appreciate sana. So wonderful enough ilikuwa ni jibu la Aziz K kwenye comment. Wonderful enough, kitu ambacho kilitisha sana ni jibu la Aziz K ambapo alijibu it's okay, I always be there for you. So watu wengi wamekuwa wakihusisha kwamba huenda Aziz K aliandika vile kwamba akithibitisha ile kauli kwamba yeye alibaki Yanga kutokana na kumpenda Hamisa Mobetto au kuwa na mahusiano na nini na nini, kwamba wanaweza kuwa wana date pengine. Of course watu wengi wamekuwa na maoni mbalimbali. So mashabiki peke yake, of course hata mastaa mbalimbali. Kwa mfano Diva the Boss Lady, mmoja wa watangazaji mashuhuri kabisa Tanzania, aliweza kushare kwenye peji yake ambapo yeye alitamani kuona siku moja Aziz K akikiss na Hamisa Mobetto. So of course ni moment ambayo yeye alitamani kuiona. So ni kweli wewe unavyoona Aziz K amebaki Yanga kwa sababu ya Hamisa Mobetto? Na je, Hamisa Mobetto ndiye mwenye nguvu ya kumbakiza Aziz K? So ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Lakini kwa upande wa Aziz K ambapo aliweza kuulizwa swali kwamba je, alibaki Yanga African kwa sababu ya mrembo Hamisa Mobetto? Jibu lake lilikuwa ni kwamba amebaki Yanga African kwa sababu ana love love, kwa sababu anaipenda penda Yanga African. So alibaki kwa mapenzi yake binafsi na timu ya Yanga African. So wewe unaonaje hapo? Je, Aziz K anatupiga mikwala? Je, Aziz K anatukwepesha kwepesha tusijue kinachoendelea kati yake yeye na Hamisa Mobetto, au ni kweli tu alienda dukani kwa mapenzi yake binafsi, haihusiani chochote na yeye kubaki Yanga? So endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kufuatilia channel yetu ya Line Plus Media. It's your boy hapo Official Shady.